Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi ametoa onyo kali kwa wakazi watakaopatikana wakiwalisha mifugo wao ndani ya misitu, akiwataka maafisa wa misitu kuwachukulia hatua kali za kisheria. Akizungumza alipojiunga na washikadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa misitu, maafisa usalama na wanafunzi eneo la msitu wa Tildet Sabot, Oyagi amewatahadharisha wakazi dhidi ya kuelekeza mifugo wao ndani ya misitu. Kwa upande wao, waziri wa mazingira katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia Pepela Wanjala na mwenzake wa kilimo Fanis Katundi amewataka wananchi kutunza mimea ambayo imepandwa kando ya misitu na kuhifadhi mazingira. Afisa wa misitu kaunti hiyo Trans Nzoia Tinda ameongezea kwamba kutoa onyo kwa wachungwe kwenye msitu na wale wanaomaliza kwenye vyanzo vya mito kwa watakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria.
Mambo ya kuingiza mimea kwenye forest. So unapopunguza mti unamaanisha kuwa pia unaathiri mazingira na hiyo ina affect kilimo kwa sababu kwa kuta result kwa upungufu wa mvua na pia mchanga unaporomoka.
Tuko na watu wengi ambao tuko na kazumba ama tuko na spirit za kukata miti. Tunawahimiza tuweze kuchunga mazingira na tuwezeshe tukue na miti.
Zile sehemu zimetengwa tunaita grazing zones, ndio mtalisha ng'ombe. Sehemu ambayo zimepandwa miti ndogo, sehemu za chemichemi, sehemu za miti ya kienyeji, hakuna ng'ombe zitaenda huko. Tunaomba mfuatane zile masharti zimewekwa.
Naambiwa kuna wale vichwa ngumu ambao wamekataa hata kuregister kuwa members wa CFA, lakini wanaingiza ng'ombe hapa. Shirikiana pamoja, kamata hiyo ng'ombe, patia enforcement officer.